Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, mbunge wa Malindi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya nchini, hadi sasa serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, imetungwa sheria mpya ambayo ilipitishwa na Bunge lako tukufu, sheria ya kudhibiti dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015. Sheria hiyo ilianzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kama chombo maalum chenye nguvu sasa ya kisheria ya kukamata, kupekua, kuzuia na kupeleleza makosa yote yanayohusiana na dawa za kulevya. Lakini Mheshimiwa Spika, namba mbili, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kama vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kitengo cha wanamaji na Jeshi la Polisi, serikali imeimarisha operesheni za nchi kavu, anga na majini, hasa katika viwanja vya ndege, maziwa na bahari ya Hindi, ikiwa ni mkakati wa kudhibiti njia na vipenyo vyote, pamoja na kuendelea kutoa elimu ya athari na matumizi ya biashara ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali kupitia mamlaka imetambua mitandao mikubwa ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini na kubaini njia mbalimbali za usafirishaji. Mkakati huo umechangia kwa kiasi kikubwa kuziba mianya ya uingizaji wa dawa za kulevya na ukamataji wa dawa hizo. Mheshimiwa Spika, kwa majibu ya swali B, kutokana na hatua hizi zilizochukuliwa na serikali katika kipindi cha mwaka 2019 hadi 2020, jumla ya dawa za viwandani yani cocaine na heroin zilizokamatwa ni kilo 426 na gramu 363, na jumla ya dawa za asili yani bangi na mirungi iliyokamatwa ni tani 28 na kilo 34. Aidha, katika kipindi cha Januari Disemba mwaka 2020 na Januari Mei 2021, jumla ya watuhumiwa 124 walikamatwa, kati yao 23 wametiwa hatiani na usikilizaji wa mashauri 40 unaohusisha watuhumiwa 83 unaendelea.
Mheshimiwa Mohamed Omar, mbunge Malindi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, ningeomba tu niwe na swala moja tu la nyongeza kwa sababu majibu yake kwa kweli yamekamilika, lakini nalo swala moja tu la nyongeza. Nimepata malalamiko kutoka kwa wananchi wanapokwenda kutoa mashirikiano kwenye kitengo hichi cha madawa kulevya kwa kuwataja wanaohusika, baadhi ya maofisa hutoa taarifa zao za siri na kuwafikia wenyewe. Je, ni hatua gani mtakazozichukua endapo mtawabaini maofisa hawa ambao si waaminifu ili wananchi warejeshe imani ya kwenda kusaidia serikali? Asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Najua ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa mstari wa mbele kushughulikia tatizo hili la dawa za kulevya nchini na hasa kwa pande zote mbili za Muungano. Nakushukuru na kupongeza sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya mabadiliko ya uongozi wa mamlaka na kama mlivyoshuhudia kilogramu takriban kama 895 kwa mara ya kwanza mzigo mkubwa umekamatwa mwaka huu kwenye pwani ya mkoa wa Mtwara ambayo ilikuwa inatoka mashariki ya mbali huko. Kwa hiyo ninawapongeza wote na rais wetu tunampongeza sana. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa tumekuwa na tatizo kubwa. Baadhi ya watendaji na maafisa ndani ya mamlaka lakini na vyombo vingine wamekuwa wakitoa siri, sio za watoa habari tu, hata siri ya mipango na mikakati ya kwenda kudhibiti na kuzuia matumizi na biashara hii ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mara zote tunapowabaini tumekuwa tukichukua hatua kali na wakati mwingine kuwafungulia mashtaka na kuwafikisha katika vyombo vya sheria Ili waweze kuondoa kabisa tatizo hilo la ufichaji wa mianya ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Niendelee kutoa onyo kwa watendaji wote wa mamlaka na watendaji wengine wote kuto kuthubutu kabisa kuwa ni sehemu ya biashara hiyo haramu ya dawa za kulevya nchini kwa ustawi wa vijana wetu na taifa.